Kwa sababu ya kutokuelewa haya maandiko. Msomaji, Marko 12 mstari wake ni 24 inasema nini?
Ndiyo mwalimu. 12:24 kitabu cha Marko. Pumzi la Mungu nasema hivi katika Marko 12 aya 24, Yesu akajibu akawaambia,
Na iseme. Yesu akajibu akawaambia, je,
je, hampotei kwa sababu hii?
ati watu wanapotea kwa sababu hii?
Kwa kuwa hamyajui maandiko.
Kwa kuwa Kumbe watu wanapotea kwa sababu gani?
Hawajui maandiko,
Kwa hivyo wangejua maandiko hawangepotea, Na wanakosa hiyo maarifa kwa sababu hawasomi maandiko.
hawangepotea. Hawasomi maandiko.
Pia Hosea akasema nini? Hosea 4:10 mstari wa 6 inasema nini?
Hosea 4 Hosea 4 aya 6.
Mstari wa 6. Inasema nini?
Wacha nifike pale.
Ehe. Hosea 4 mstari wa 6.
Hosea 4 aya yake ya 6 inasema hivi.
Ehe.
Katika Hosea 4 aya yake ya 6 pumzi la Mungu linasema hivi.
Na iseme. Na iseme.
Hosea 4 aya 6, watu wangu wanaangamizwa
Ehe. Watu wa Mungu wanaangamizwa ati kumbe watu wanapotea na kuangamia kwa sababu hawana maarifa, Na maarifa yale wanaokosa ni kwa sababu hawasomi maandiko.
kwa kukosa maarifa, kwa kukosa maarifa, wanakosa maarifa. Inaendelea kusema hivi, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunapokataa maarifa ambayo iko katika kitabu cha Bwana ambayo ni Biblia, watu wanaendelea kuangamia na kupotea. Ndiposa unaona mwingine amedanganywa kwa kukosa kupenda kweli iliyo katika Biblia, ako kwa kanisa inaitwa hivi, mwingine ako kwa ingine inaitwa KWOT, mwingine anaitwa KWOT, kama manamba za gari. Msomaji, Je, Mungu alikuwa ameona mambo hayo?
Ndiyo mwalimu.
Si alikuwa ameona?
Ndiyo.
Timotheo wa pili 2:3 mstari wa 4 inasema nini?
Timotheo wa pili inasema hivi katika Timotheo wa pili 4 aya 2 3 inasema hivi, maana utakuja wakati
4 mstari wa 3. 3 inasema nini? Maana utakuja wakati ambao ni sasa,
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Kumbe kuna watu watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
na kwa kuzifuata nia zao wenyewe
watajipatia waalimu makundi makundi, watajipatia waalimu makundi makundi,
ati kwa sababu wamekataa nini?
Maneno ya uzima.
Watajipatia nini?
Walimu makundi makundi, Maneno ya uzima.
Kwa sababu wamekataa nini? Watajipatia nini?
Walimu makundi makundi.
Sasa hivi kuna watu wako makundi makundi, na kundi hili halielewani na kundi hili, na kundi hili linafundisha kinyume na kundi hili, kwa sababu wamekataa maneno ya Na hayo maneno ya uzima tutayaangalia, si ndio?
Ndiyo, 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 ya uzima. Ndiyo.
Endelea, inasema nini?
Inaendelea kusema hivi, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
watajipatia walimu makundi makundi,
watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa ati kwa sababu wana masikio ya
kwa kuwa wana masikio ya utafiti, wana masikio ya utafiti, ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli,
Watajiepusha wasisikie yaliyo Najua si wengi wanapenda na kweli, wanapenda kweli.
yaliyo kweli.
Hata saa hii najua kuna wengine wanachukia hii kweli, ndiposa hata mmoja si amesema hapa hapendi kweli.
Ndiyo.
Si wengi wanapenda kweli, na maandiko inasema ya kwamba Mungu ni kweli, na kweli hiyo katika kitabu chake ambacho ni Biblia. Endelea, inasema nini?
Inaendelea kusema hivi, na kuzigeukia hadithi za uongo,
Na kuzigeukia hadithi za uongo.
Inaendelea kusema hivi, bali wewe, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
Bali wewe, Kwa hivyo tunaona ya kwamba wengine watajitenga wasisikilize maneno ya uzima na kuzigeukia hadithi za uongo katika makundi makundi.
Hadithi za uongo. Ndiyo.
Unakuta hiki kikundi kinasema hivi, hiki kinasema hivi, hiki kinasema hivi, hiki kinasema hivi. Hawataki kusimama kwa kweli moja. Sasa hii kweli ambao wamegeukia na wakaiacha, ambao hawataki kusikiliza, na hata mimi nikianza kuitaja hapa najua mtatoroka, wengine wataanza kusema hiyo si nzuri. Hii kweli watu ambao tunaambiwa hawataki kusikiliza, wanasikia masikio yao kana kwamba wanatukana. Msomaji, katika kitabu cha Yeremia 6:10 nasema nini?
Ndiyo mwalimu. Yeremia 6:10 inasema hivi katika Yeremia 6 aya yake ya 10, pumzi la Mungu linasema wazi hivi.
Na isome. Ehe. Na isome.
Yeremia 6 aya 10, Biblia inasema hivi, niseme na nani na kushuhudia
Ehe. Na isome. Mungu anasema niseme na nani na kumshuhudia, wapate kusikia.
wapate kusikia? Tazama, sikio lao alikutahiriwa, wala
Tazama, ali wala Eh, tazama ni kumbe neno la Mungu kuna watu kwao limekuwa matuka.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, matukano kwao,
Sema hawa wametoka wapi, wamekuja kututukana hapa, kwa sababu wamefurahi neno la Mungu.
hawalifurahii.
Kwa hivyo ujionji kama wewe ni mmoja wa wale ambao wanasema neno la Mungu ni matukano kwao, ama ni wale ambao wanafurahia kweli. Wenye hawafurahii kweli wamejificha kwa tumakundi kundi twao, kanaitwa hivi, kengine hivi, kengine hivi. Lakini wale wanapenda kweli au wameshikilia kuifurahia hiyo kweli, hawasikilizi kama ni matukano, wanalifurahia hiyo kweli. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba kuna maneno ya uzima wanayoachana nayo na kugeukia hadithi za uongo, si ndio?
Ndiyo,
Ni maneno gani hii ya uzima wanayoachana nayo na kugeukia hadithi za uongo? Si ni lazima tuelewe, si ndio?
ndiyo, ndiyo mwalimu,
Katika Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ni kitabu cha Mungu, si ndio?
ndiyo,
Lakini Mungu anajua unaweza kosa kusoma hiyo Biblia yote sababu ya pengine kuna mambo mengine unafanya, si ndio?
ndiyo,
Lakini akakuwekea kitu kinaitwa summary ya hiyo Biblia. Inaitwa summary ama ufupisho wa hiyo Biblia. Kwanza ukishika hiyo ufupisho wa hiyo Biblia, haya mengine atakuja akikuelewesha pole pole, si ndio?
ndiyo, ndiyo mwalimu.
Msomaji, katika kitabu ni cha Mhubiri 12, 13 na 14 inasema nini?
Mhubiri 12,
13 na 14 inasema
Mhubiri 12 13 na 14 inasema hivi.
13 na 14
Mhubiri 12:13 inasema hii ndio hii inasema hivi, hii ndio jumla ya maneno.
na 14. Anza 11.
11 inasema hivi, maneno yao wenye hekima.
12.
12. Tena tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo, kubali maonyo.
Tena tena mwanangu, kwanza kubali maonyo.
Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu
Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu.
na kusoma sana.
Yote yamekwisha kusikiwa tangia Mwanzo mpaka Ufunuo ni gani?
Mche Mungu
Kwanza umche Mungu.
nawe uzishike amri zake.
Kumbe tunaambiwa Mungu katika Biblia ako na ufupisho wa mambo yote yaliyo katika Biblia, na hiyo ufupisho ndio amri za nani? Amri za Mungu, si ndio?
Ndiyo
Na ndizo atakazotumia hata kuhukumu, si ndio? Hebu soma inasema nini?
inasema hivi,
Inasema nini?
Mhubiri 12
12 mpaka 14.
inasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa.
Hii ndio jumla ya mambo yote yameweza kusikiwa.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
Mche Mungu na usishike amri zake, maana kwa jumla,
maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu
kumbe jumla ya mambo yote Mungu ambaye anakutaka wewe ufanye ni usishike nini?
amri zake.
Kwa hivyo ukisishika amri za Mungu, si lazima uwe umejua Biblia yao.
Biblia yote.
Kwanza ukizishika amri za Mungu, hiyo ndio mwanzo wa kufungua mlango wa Mungu kukuelewesha Biblia, si ndio?
Ndiyo,
Na ambayo ndio tumeambiwa ya kwamba hizo amri ndizo maneno ya uzima ambayo watu wamekataa siku hizi na kugeukia hadithi za uongo. Saa hii makanisani watu waambiwi waache kuzini, hawaambiwi waache kufanya kuiba, wanataka waambiwe maneno laini ambayo yanayofurahisha, si ndio? Msomaji, hebu nisomee katika kitabu cha Matendo 7:38 nasema nini?
ndiyo. Matendo 7:38 inasema hivi, 7:38 kitabu cha Matendo.
38. Na useme.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani
Kumbe Musa ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani
pamoja na yule malaika aliyesema naye
pamoja na ile malaika aliyesema naye
katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi,
Kumbe Musa ndiye aliyepokea maneno ya uzima.
atupe sisi,
Musa alipokea maneno ya uzima, na tuliambiwa watu wanakataa maneno ya uzima na kugeukia nini?
atupe sisi maneno ya uzima, hadithi za uongo,
Kumbe watu wanakataa nini?
amri za Mungu,
Wakikataa maneno ya uzima ni nini wanakataa?
amri za Mungu
Kwa hivyo wewe ikiwa ushiki amri za Mungu, wewe ni mmoja wa wale ambao wamegeukia hadithi za uongo.
za uongo.
Lakini kwa sababu hukuwa unajua, sasa leo ndio kitaeleweka.
Kama ni kweli wewe umepanga hivyo ama ni jambo tu lilikukuta, kwa sababu huko unakujua Mungu akuhukumu. Ikiwa hujasishika amri za Mungu, hujajua kwamba uzima ni kusishika amri za Mungu, Mungu akuhukumu kwa sababu huko unajua, lakini kwa sababu siku ya leo unajua anakutaka nini. Msomaji, Matendo 3:19 anza 17.
Ndiyo mwalimu. Matendo 3:17 inasema hivi katika Matendo ya Mitume 3 aya yake ya 17.
Ehe, na iseme. Ehe, mpaka 19 inasema nini?
Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyetenda haya kwa kutokujua kwenu,
Basi sasa ndugu, najua ya kuwa najua kwamba mlikataa kuweza kuzitunza amri za Mungu kwa kutokujua kwenu
kama na wakuu wenu walivyotenda.
wa ehe eh ehe
Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa.
eh ehe ehe 19.
19 inasema hivi, tubuni basi,
Kwa hivyo najua haya mambo mlifanya kwa sababu wakuu wenu waliwaongoza kufanya hivyo. Sasa tubuni,
tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe.
mrejee ili dhambi zenu zifutwe, yaani dhambi zenye mlivunja hizo amri sasa zifutwe. Kwa hivyo tumekuja hapa ili kuwajulisheni ya kwamba amri za Mungu zingalipo na ndizo uzima wa milele. Ikiwa ushiki amri za Mungu, ujue hauna uzima wa milele. Msomaji, kuna mtu mmoja alienda kuuliza Yesu afanyeje ili aweze kuurithi uzima wa milele, si ndio?
Ndio mwalimu, ndiyo
Yesu alimwambia nini? Luka 18:18.
inasema hivi, Luka 18:18 inasema hivi, tena mtu mmoja mkubwa
Na iseme. Ehe. Tena mtu mmoja mkubwa
alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
alimuuliza akisema, Mwalimu mwema. Kwa hivyo huyu aliuliza Yesu, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia, ehe,
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
endelea. Ehe.
Wazijua amri:
Kumbe Yesu alimuuliza ili aurithi uzima wa milele, kana kwamba anazijua, akazitaja ni gani?
amri, usizini,
Akaanza mtiririko. Mtiririko ni kumaanisha ukianza na huo mtiririko utaenda amri 10. Jumianza ya kwanza inashika hizo Yesu alitaja mpaka ya mwisho ambayo ni ya 10. Kwa hivyo Yesu akasema kwamba ukitaka kuurithi uzima wa milele usishike nini?
amri
Na tumeambiwa hiyo maneno ni nani alipewa?
Musa
Akapewa maneno ya uzima, atupe nini?
atupe sisi.
Kwa hivyo neno la Mungu ambalo tunaambiwa ni agizo la Mungu ambalo ni amri za Mungu na ndizo uzima wa milele, ama agizo la Mungu. Msomaji, Yohana 12:50.
Ndiyo Yohana 12:50.
50. Ehe.
Yohana 12 aya ya 50.
Ehe.
12:50 nasema, nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele.
Niseme nami najua ya kuwa ni kumbe hilo agizo la Mungu ambalo ni amri zake ndio uzima wa nini?
Uzima wa milele.
Ukikataa maagizo ya Mungu hakuna uzima wa milele, si ndio?
Ndiyo
Ukikataa agizo la Mungu hakuna uzima wa nini?
uzima wa milele.
Na uzima na agizo ile tumeona katika amri za nani?
Amri za Mungu
Hizo amri Yesu alitufundisha kwamba zimegawanywa mara ngapi?
mara mbili.
Si ndio?
Ndiyo,
Watu wakasema nikipenda jirani yangu na nimpenda Mungu kwa moyo nimekamilika, si ndio?
ndiyo,
Na ni kweli ndivyo Biblia inasema, si ndio?
ndiyo.
Hebu soma Marko 12 mstari wake ni 28. Inasema nini?
Marko 12 aya ya 28 inasema hivi, na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
28. Ehe. Eh. Ehe. Akamuuliza eh. Ehe. Eh. Ni kumbe huyo mwandishi alitaka kujua katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza, si ndio?
Ndiyo.
Yesu akamwambia
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
eh, ehe, ni ehe, eh, ehe, ehe, ehe. Kumbe amri ya kwanza ambayo ni kuu kuliko amri zote ni umpende Bwana Mungu wako Kwa moyo wako
wote.
Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, umetimiza amri ya kwanza, si ndio?
Ndiyo.
Ya pili,
Ya pili, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako
mpende jirani yako.
kama nafsi yako.
Kumbe amri ya pili, nikipenda jirani yangu kama ninavyojipenda, nimefanya nini?
Nimelitimiza.
Nimetimiza amri, si ndio?
Ndiyo.
Sasa kupenda ni kufanya nini? Hilo ndio swali la pili. Tunaweza fikiria kwamba kupenda ni niseme kwa moyo, napenda huyu. Sasa kupenda ni nini? Kumpenda Mungu ni nini, msomaji?
Ndiyo.
Yohana wa kwanza 2:4.
Yohana wa kwanza.
Unajua saa hii watu wameambiwa kama wampenda Yesu sema amen. Hapana. Sikiza, kumpenda Yesu ni kufanya nini na kumpenda Mungu ni kufanya nini, msomaji?
Yohana wa kwanza 2 aya yake ya 4 inasema, yeye asemaye nimemjua
Ikiwa wewe unasema kwamba unamjua,
wala azishike amri zake,
ikiwa unasema kwamba unamjua Mungu na kumpenda wala usishiki amri zake, ati ati Kumbe kumpenda Mungu ni kufanya nini?
ni mwongo, ni mwongo, ni mwongo. Kushika amri zake.
Kupenda Mungu ni kuzishika nini?
Amri zake.
Si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Si ndio? Kupenda Mungu ni kuzishika amri zake. Pia Yesu akasema haya maneno, msomaji.
Ndiyo.
Yohana wa kwanza, Yohana 14:15 inasema nini? Yohana 14:15. Yohana 14:15 inasema nini?
14:15
Ehe.
Inasema hivi, mkinipenda azishika amri zangu.
Ehe. Mkinipenda, Kumbe tukipenda Yesu ama Mungu tutashika nini?
Amri zake.
Kwa hivyo kupenda Mungu ni kufanya nini?
Kushika amri zake.
Kumbe kupenda, sasa tukiimba ile wimbo watu wanaimba kama mpenda Yesu
Shika amri za Mungu.
Oh, kama mpenda Yesu
shika amri za Mungu.
Oh. Kwa hivyo wewe unayesema unampenda Mungu na usishike amri zake, wewe ni Na si mimi nimesema, si mimi nimesema, ni Biblia.
Ni muongo, wala kweli haimo ndani yako. Biblia.
Dhihirisho ya kwamba tunampenda Mungu ni kuzishika amri, si ndio?
Ndiyo,
Sasa za amri zinazomhusu Mungu ni gani? Juu si, Mungu sasa ukisema usizini, Mungu ana mke. Kwa hivyo kuna zile amri zinazomhusu Mungu, ati hizo ni Mungu peke yake zinamuhusu, si ndio?
Ndiyo, ndiyo mwalimu.
Msomaji, katika kitabu tukielewa zile zinazomhusu jirani, tutaelewa zile zinazomhusu Mungu, si ndio?
Ndiyo,
Katika kitabu ni cha Warumi 13:8. Hizi nazo ukitimiza unampenda jirani. Kwa hivyo ukitimiza hizi nazo, zile zinazompenda Mungu tutazielewa baada ya kuelewa zile tunazotimiza tunampenda jirani, si ndio?
Ndiyo.
Inasema nini?
Warumi 13:8 Msiwiwe na mtu chochote
Inasema nini? Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yote inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ehe, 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 Kumbe hizi amri sita zinakuonyesha kwamba unampenda jirani yako, ikianzia amri ya uheshimu wazazi wako mpaka amri ya usitamani.
Jirani yako kama nafsi
Hizo zinahusu mtu na jirani yake, mtu na mtu yule mwingine, na hizo hazina shida sana.
jirani yake.
Sasa hii nikivunja hizo moja, hata polisi mnaweza niitia, si ndio?
Ndiyo,
Nikiibia mtu hapa jirani, si hata polisi anaweza nipeleka?
ndiyo.
Lakini zile amri ambazo watu wanaziharibu kabisa bila kuulizwa na mtu, kwa maana zinamuhusu Mungu na wao, ni amri ngapi?
Amri nne, amri nne.
Amri ngapi ambazo ni za yeye na za kumpenda Mungu?
Mungu.
Ya kwanza inasema aje?
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hiyo watu hakuna mtu anaweza kukuuliza. Ukiwa na Mungu mwingine, hiyo ni yako na Mungu ndiye atakuuliza, si ndio?
Ndiyo,
Lakini nikiibia jirani, si atakupeleka polisi?
ndiyo.
Lakini hiyo amri ya usiwe na Mungu mwingine, ukiwa na Mungu mwingine, hiyo mtaulizana na Mungu.
Na Mungu.
Lakini shida ni Mungu haulizi kwa sasa. Kuna wakati amepanga atauli, Sasa kwa sababu Mungu kuna wakati amepanga kuuliza, watu wanaendelea kutenda dhambi, kuivunja hizo amri nne, si ndio?
Atauliza. Dhambi. Ndiyo, ndiyo mwalimu.
Msomaji, katika kitabu ni cha Mhubiri 8:11 inasema nini?
Inasema hivi, Mhubiri 8 aya yake ya 11.
Aha.
Pumzi la Mungu linasema wazi, inasema hivi: kwa sababu hukumu juu ya tendo baya
Na iseme. Kumbe hukumu juu ya tendo mbaya
haitekelezwi upesi,
haitekelezwi upesi.
mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao
Mioyo ya wanadamu uthibitishwe ndani yao, uthibitika katika maovu, si ndio?
ili kutenda mabaya.
Kwa hivyo kwa sababu tendo mbaya alihukumiwi na Mungu mara moja, watu wanaendelea kutenda maovu, lakini hawajui ya kwamba kuna siku Mungu amepanga kuja kuhukumu ulimwengu. Na hizi amri za Mungu nne hizi siwezi nikakuhukumu kwazo. Kile ninaweza kukufanya ni kukufundisha. Siwezi nikakuja kukuhukumu hizi nne. Hizi mtaongea na Mungu. Mimi nikikufundisha ukataana nazo, wewe mtaongea na Mungu siku ya si ndio?
Siku ya mwisho. Ndiyo.
Na tusikiliza katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2:22-24 nasema nini?
Samueli wa kwanza 2:24. Samueli wa kwanza 2
24.
inasema hivi, 2:24 za Samueli wa kwanza inasema hivi, akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Na iseme Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hao wote.
Maana endelea.
Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii mnayoisikia si habari njema.
Endelea.
Mnawakosesha watu wa Bwana.
Endelea.
Mtu mmoja akimkosesha mwenzake,
Mtu mmoja akimkosea mwenzake, wewe nikikukosea, Mungu atakuja kutuhukumu sisi.
Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana,
Lakini mtu akimkosa Bwana,
ni nani atakayemtetea?
ni nani atakaye kutetea wewe ukimkosa Bwana? Sasa ukiharibu hizi amri nne ambazo zinahusu ibada ya Mungu, ni nani atakutetea wewe? Nani atakutetea? Hata mimi siwezi nikakuhukumu kwa hizo, naweza tu kukufanya kile kinaitwa kukufundisha ili wewe uchague, lakini mwenye hizo amri atakuja kukuhukumu. Hizi zingine tukilemewa na wewe naweza kukupeleka pale polisi ukiniibia ama ufanye jambo baya katika hizi sita, tutapelekana, si ndio? Lakini hizi nne hizo hakuna nini?
Ndio, hakuna atakayetutetea.
Hizo ni wewe mwenyewe ujitetee kwa Mungu kwa kutokuacha hiyo mambo ambayo unayafanya kinyume cha Mungu. Msomaji, amri ya kwanza imesema usiwe na Mungu mwingine ila mimi, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Na mwalimu ambaye ametoka hapa ametufundisha makanisani saa hii ukienda watu wanafundishwa kuna miungu mingapi?
Mitatu, mitatu:
Ati miungu mingapi? Ambaye ni Mungu mgani?
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Na Mungu mgani? Na Mungu mgani? Kuna kitu kama hicho kwa Biblia?
Hakuna,
Kuna kitu kama hicho kwa Biblia?
hakuna.
Hata wahubiri wenye wanatoka makanisani saa hii, kuna mtu anaweza kuja kutetea aseme ya kwamba kwa Biblia hii juu tumeambiwa ndio tunastahili kutoa maneno ya Mungu.
Ndĩna mbia cigana? Ĩ?
Kuna mahali tunaweza toa, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Kenda.
Na kwanza kutaja zaidi, wanasema hao watatu ni Mungu mmoja, jambo
Ni Mungu mmoja.
Nona thĩna ũmwe niĩ.
ambalo hakuna kwa Biblia. Na ikiwa kuna mtu ako naye akuje nimpe zawadi.
Nona thĩna ũmwe ũkĩte ũguo.
Mtu ambaye ako na Biblia inasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, akuje nimpe zawadi.
Ndamĩendia ũguo.
Ikiwa kuna mtu kama huyo, hata awe ni pastor, awe ni nani, ninamkaribisha, nitampa zawadi. Hata tunaweza mpea hizi machini awe anahubiri nazo. Akitoa fungu kama hilo linasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, huyo ndiye Mungu mmoja kwa Biblia.
Egũtetaga arekerwo 50 ya nyororo. Egũtetaga. Ĩĩ.
Biblia inamfundisha Mungu hivi.
Aranjĩra ndĩngĩikara nayo.
Biblia inafundisha Mungu aje, msomaji?
Ndiyo,
Katika kitabu ni cha Yohana, Wakorintho wa kwanza 8:6.
Biblia inafundisha Mungu ni nani? Ehe.
Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema hivi, lakini kwetu sisi,
Inasema nini? Lakini sisi kwetu ambao tunasoma Biblia,
lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
Kumbe Mungu ni mmoja aliye, huyo ndiye Mungu wa Biblia.
aliye Baba wa Biblia.
Na ni vizuri tuweze kuthibitisha huyu Mungu wa Biblia ambaye anatajwa, mitume manabii walimjuaje? Si ndio?
Ndiyo, ndiyo mwalimu.
Msemaji, katika kitabu ni cha Malaki yenye ilisoma 2:10 inasema nini?
Malaki 2 aya yake ya 10 inasema hivi, Malaki 2 aya ya 10
Na iseme Ehe,
Ahũrĩra namba ĩno kĩario igue.
nasema nini?
inasema hivi, 2:10 kitabu cha Malaki.
Ũhũrĩtwo maita mana.
Ehe,
Je, sisi sote
Iga ithano
eh,
hatuna baba mmoja?
ati sisi sote tuna baba ambaye
Hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu
Kwa hivyo kwa mujibu wa manabii Mungu ni mmoja aliye,
Ũigua thimũ no yore.
aliyetuumba, aliye Baba, Ndiyo
si ndio? Kwa mujibu wa mitume Mungu ni mmoja aliye,
aliye Baba,
Tiga kũhũrwo maita.
si ndio?
Ndiyo,
Na je, Yesu, si tungeuliza Yesu, Mungu kwake ni nani?
ndiyo,
Ama Mungu ni nani kwa Yesu, si ndio?
ndiyo.
Katika kitabu cha Yohana 6:27.
Yohana 6:27. Yohana 6 aya yake 27 inasema hivi, katika 6:27 kitabu cha Yohana, Yohana Injili 6:27 inasema hivi,
Mũthia arahũrĩra.
Ehe,
katika 6:27 mkini
Mkini ehe,
inasema hivi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba,
ehe, ehe, eh, endelea. Ehe, kwa sababu huyo, kumbe Yesu anasema yeye ndiye aliyetiwa muhuri na Baba,
aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
yaani kumbe Yesu anasema Baba ndiye aliyemtia muhuri ambaye ndiye, kwa mujibu wa Yesu Baba ndiye, kwa mujibu wa wanafunzi
Ndiye Mungu, ndiye Mungu.
Kinya haha 5:30.
Yesu Baba ndiye, kwa mujibu
Ndiye Mungu.
Nĩ ũkameki.
wa nani?
Manabii
Wa manabii Mungu ndiye, na Baba huyu ambaye tunasema ni Mungu
ndiye Baba,
Eh.
ndiye baba wa Yesu na ndiye Mungu wa Yesu, si ndio?
Ũrenda thiĩ ngũte ngũtige Nyamakĩma kana ngũtware nginya
ndiyo,
Mungu wetu ndiye Mungu wa Yesu, ama Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu, si ndio?
kwanyu? Sawa, nĩ ũkameki gũkinya 5:30?
ndiyo
Kwa
Waka thaa cigana?
mwalimu.
hivyo Yesu ako na Mungu wa,
Mungu wake, ndiyo.
si ndio? Hiyo ni katika kitabu cha Yohana 20 mstari wa 17 inasema nini?
20 aya 17 inasema Yesu akawaambia, akamwambia, usinishike, kwa maana sijapanda kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba, kwa Baba
Inasema Yesu akawaambia, msinishike, si ehe, eh, ehe, ehe, ambaye
Ũĩ 6:30
yangu naye Baba yenu.
kumbe baba wa Yesu, baba wa Yesu ni baba ye.
6:30 ũmenye njuti.
Ni baba yetu pia.
Endelea.
Tondũ ngari ĩyo
Inasema hivi,
Ehe,
ngũthiĩ harĩa
kwa Mungu wangu,
ehe,
harĩkĩte andũ rĩ,
kwa Mungu wangu
ehe.
6 nĩ yakinya.
naye ni Mungu wenu,
Kumbe Mungu wa Yesu ni Mungu we.
Ũngĩũka 6 rĩ, ũkuma thaa 1.
ni Mungu wetu.
Lakini saa hii makanisani kuna Mungu wangapi?
Nĩwona?
Mungu watatu,
Tũcoke rĩu tũgũthe njamu ĩrĩa ya kĩrĩa ya Kamĩtĩ
Ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana
Mungu Mwana na Mungu Roho.
na harĩa.
na Mungu Roho.
Ũguo 6:30 tumĩte 5:30.
Hakuna kitu kama hicho kwa Biblia. Tumesema tumekuja kufundisha Biblia na hatuongezei maneno ya Mungu.
Nĩgetha 6 ĩgĩkinya na nuthu tũkorwo twĩ taũni.
Sisi hatuchanganyi uongo na ukweli katika Biblia, si ndio?
Kana thaa 1. Nĩgetha hote gũkũhungũria na thiĩ kũrĩa
Sasa Yesu kwa Biblia, Biblia hii yote iliandikwa, hii Biblia yote iliandikwa tuamini ya kwamba Yesu ni nani?
matiũrũkĩra. Nĩ ũkameki? Eh? Serious nĩ ũgathiĩ kana nĩ kũnjoki ũrathiĩ? Nĩ we nĩwendete kũnjoki mũno.
Si kumwamini Yesu ni Mungu Mwana. Iliandikwa tuamini Yesu ni nani?
Haya, nĩ ũgoka rũcinĩ haha,
Msomaji,
Ndiyo,
ũkangora haha.
katika kitabu ni cha Yohana 20:30 na 31.
Ĩĩ. Ndathiĩ rũciũ.
inasema hivi,
Biblia iliandikwa tuamini Yesu ni nani? Ehe,
Yohana 20
30 na 31.
Sawa,
inasema hivi,
Na iseme
ndakwaga nĩngamenya ndũrathiĩ.
basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa
ehe, ehe, eh, ehe. Lakini hizi zimeandikwa.
ili mpate kuamini ya kwamba
Kumbe maandiko yaliandikwa ili tupate kuamini
Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Yesu ndiye Kristo mwana wa nani? Kumbe Biblia iliandikwa tuamini Yesu ndiye Kristo mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Na wewe uliaminishwa Yesu ni nani? Watu wanaaminishwa Yesu ni nani?
Yesu Kristo ni Mungu mwana.
Na Biblia iliandikwa tuamini Yesu ni nani?
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Lakini sasa hivi watu wanaaminishwa Yesu ni,
Yesu Kristo ni Mungu mwana.
hiyo Biblia inapelekana.
Hapana.
Sijui kama mnanielewa. Pia.
Siku moja Yesu akauliza mitume wake, akauliza, ninyi mnasema mimi ni nani? Si ndio?
Ndiyo.
Mathayo 16:16 inasema nini?
Inasema hivi, Mathayo 16 aya yake ya 16 inasema hivi,
Ehe.
Simioni akajibu,
Simeoni alipoulizwa na Yesu hiyo swali akajibu,
Simioni akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo
akamwambia wewe ndiwe Kristo, Kumbe alimwambia Kristo, wewe ni Kristo mwana wa nani?
mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu aliye hai.
Kumbe kwa mujibu wa wanafunzi Yesu ni mwana Yesu akamwambia aje?
Kristo wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona,
Heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili.
Kumbe mtu akifunuliwa na Mungu, endelea, ni nani alimfunulia?
Inaendelea kusema hivi, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Kumbe mtu ambaye amefunuliwa na Mungu kuhusu Yesu, anafunuliwa Yesu ni nani?
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Mtu ambaye anafunuliwa na Mungu kama vile Petero alifunuliwa, anafunuliwa Yesu ni nani?
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Sasa ni nani alifunua ya kwamba Yesu ni Mungu mwana? Inaeleweka hiyo kweli?
Ndio.
Ni nani alifunua Yesu ni Mungu mwana? Juu mwenye anafunuliwa na Mungu, anafunuliwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Na hiyo ndio imani inatufanya tushinde ulimwengu, si ndio?
Ndio.
Msomaji, Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4 na 5 inasema nini?
Ndio mwalimu. Yohana wa kwanza
5:4 na 5. Hauwezi ukashinda ulimwengu katika dhambi ukiwa unaaminishwa ya kwamba Yesu ni Mungu mwana. Ni lazima uamini ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Inasema nini?
Yohana wa kwanza 5 aya yake 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu. Ndiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni ni Ati yule anayeshinda ulimwengu ni yule anayeamini Yesu ni Mungu mwana.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, si yule anayeamini Yesu ni Mungu mwana.
Ndiyo.
Ni Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kabisa. Lazima tuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hilo ndilo fundisho la Biblia. Tumekuja tuweke sawa mambo ambayo yamewekwa upside down na watu, mafundisho ya uongo, si ndio?
Ndio.
Hata manabii wa zamani wa kale kabla Yesu hajazaliwa na Mariamu waliamini ya kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Msomaji, katika kitabu cha Methali 30 mstari wa 4.
Ndio mwalimu.
Methali 30 mstari wa 4. Hata manabii wa kale waliamini Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Unasema nini?
Methali 30 aya yake ya 4 inasema hivi: ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Na iseme. Ehe.
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Ehe.
Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake?
Ehe.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Ehe.
Jina lake ni nani?
Je, huyo